Kaanza sasa hivi sijui miaka 20, lakini hatujawahi hata siku moja kumuona sijui kaenda Marekani, sijui picha na nani. Ndio hatukatai labda yeye sio mtu wa show off, lakini kama msanii ukishaamua kuwa msanii, show off lazima. Kama hizo umekutana na Snoop Dogg, sijui umekutana na nani. Lakini Diamond ni mtu ambaye kashafika sijui BET, kafika wapi, kafika wapi. Kwa hiyo Alikiba labda yeye apambane kupitia hizi nyimbo zake za sasa hivi labda ndo atafika. Lakini Diamond kama Diamond hawezi kupinduliwa na msanii yoyote hapa Tanzania. Hawezi kumpindua Diamond Platnumz.
Nyinyi ndio wa kumfundisha huyo msanii wenu, lazima aishi kwenye miko, mila na desturi za kuwa na hofu ya Mungu, lakini kuishi katika mila za Kitanzania na za Kiafrika. Tusisahau pesa, mali zisitufanye ujisahau. Pesa, mali ni ibilisi kubwa sana katika kuitafuta kesho yako. Pesa, mali ni ibilisi kubwa sana usipokuja kujitafakari na kujipa mawazo mwenyewe.
Bwana, kumekuwa na maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Alikiba akapotea kwenye game, hatupo naye kabisa, mzee wa ye baba.
Leo YouTube saizi anaye trend ni yeye na Diamond chini pale. Hata mtu mwingine akitoa nyimbo hamna kinachoendelea zaidi ya hao wawili. Mpaka saizi ukiingia ndo kinaitwa mwenyewe Alikiba anasema kimeumana. Wameumana. Si unaona hata Harmonize kapotea. Kwa hiyo inarudi game lile lile la Alikiba na Diamond, Alikiba na Diamond. Kwa hiyo wale wenzetu sisi tunajua wanagombana, wale ndo wanaenjoy kwamba kazi zao hela inaingia, wale wanaenda. Kwa hiyo kitendo Diamond kumrudisha Alikiba mjini ni kazi yake yeye. Kwa sababu kafanya vile ili Alikiba naye abustike, arudi mjini, yani aoneshe kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo ndo hivyo kaamua na jina lake tu la King Kiba lisibaki jina. Video ya Alikiba ni nzuri ya sasa hivi Jiras ni nzuri kushinda hiyo hiyo, kwa sababu ni kitu ambacho kipo, unaweza kusema yani kipo katika mtindo wetu wa maisha wa sasa. Kwa hiyo lazima tu tutakiangalia, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye hakucheza sana na akili za watu. Kwa hiyo alishaamua kufanya hivyo na ile hiyo imekaa kwenye ku dance dance nini, mambo ya club nini. Kwa hiyo lazima tu itakuwa inaangaliwa. Ni mtu ambaye anacheza sana na akili za watu, lakini Alikiba ni mtu ambaye anatoa nyimbo. Nyimbo zake ni nzuri ambazo zinaishi kwa muda. Yaani zinaishi kwa muda mrefu. Lakini sio kwamba anaangalia hapa saizi Watanzania wanataka nini, hapa sasa hivi wanataka nini. Lakini Diamond ni mtu ambaye anaangalia sasa hivi watu yani wana deal na kipi. Kama hivyo amapiano ndio hivyo katuletea hiyo. Kwa hiyo inakuwa ina trend kupitia anaangalia kinachoenda kwa wakati huu. Aangalii sijui ya mimi nifanye nyimbo nzuri nitoe sijui nini. Ndio hivyo.
Sawa, kuna jamaa ananiambia kwamba mwanamuziki Janja Janja ni Alikiba. Wewe unaona Janja Janja ya Alikiba inatoka wapi?
Janja Janja hana, yani Alikiba hana janja janja yoyote. Unajua sisi wa Tanzania muda mwingine tusiangalie sijui tukae ule ushabiki sijui nini. Mbona Diamond? Kwa sababu ile ni YouTube. Ukitaka kuona kwamba ni kweli kitu chako, sababu hata Alikiba naye alipaswa alalamike. YouTube kama YouTube, wewe angalia hata saizi ukipata simu yako unayenitizama saizi. Ehe. Angalia simu yako, nenda kule YouTube channel zao wale. Kwa nini Alikiba asiwe trendi akawa Diamond? Kwa sababu Alikiba ndo kamzidi Diamond uje ndani ya siku moja kaingiza viewers milioni 2, sijui I'm sorry, milioni 2. Lakini nani Diamond ana 1 sijui na point ngapi, lakini still yeye ndo yuko trending, yule bado yuko chini. Kwa nini yeye asije juu? Ndio ujue pale bado kuna fix za nini? Za kimusic wenyewe wanazitengeneza. Kwa sababu kama ni viewers kamzidi, wamezidi. Kwa nini yeye asipandishwe juu yule ashuke chini? Lakini aiwe na hii mara ya pili, na mimi naangalia, nafuatilia sana mambo ya mitandao. Hii mara ya pili kwenye ile nyimbo ya kwanza hivyo hivyo. Alikiba kamzidi Zuchu, kamzidi Diamond, kamzidi viewers. Lakini pale juu alokuwepo ni Diamond, akaja akafuatia Zuchu, lakini Alikiba ndo kawazidi wote wale wawili. Sasa ndo hadi mimi najiulizaga mpaka sometimes na kuna mtu wangu wa karibu ambaye namuuliza, naambia kwa nini sasa huyu kawazidi hawa viewers, japo ndio nyimbo yake labda ina siku moja kachelewa yeye kutoa, kawazidi viewers, kwa nini hapandishwi juu? Akaniambia hizo ni itikadi wenyewe labda za kimuziki wanaziweka. Sasa ndo sijajua ni itikadi zao wenyewe labda walishapangana na watu wa YouTube ama nini. Lakini hata hii ya sasa hivi Jealous, huyu Alikiba kamzidi Diamond, lakini hapandishi kuwa trending pale juu kwamba namba 1 afu ndo aje Diamond, au kinachoangaliwa ni kitu gani? Maana mimi najua ukizidi viewers labda ndo unakuwa trending. Lakini sasa mbona yeye Alikiba anamzidi Diamond lakini hapandishwi pale juu kuwa trending? Kila siku ni pale pale Diamond, Diamond, Diamond. Lakini Alikiba ndo kamzidi yule viewers na ana siku chache.
Sawa, ukiangalia mwanamuziki Diamond Platnumz hajawahi hata siku moja, Diamond hajawahi kulalamika kwamba viewers wamepungua.
Lakini Alikiba amekuwa ni msanii ambaye analalamika viewers wamepungua, si nini na nini. Kwa nini kwa Alikiba na kwa nini sio Diamond Platnumz mambo ya viewers?
Alikiba sio msanii peke yake analalamika kwamba viewers wamepungua, na hisi hata Konde Gang nao pia wana msemo huo. Mimi hiyo misemo naweza nikaichukulia kama ni mambo yao ya biashara. Sijui unaelewa. Lazima kwenye biashara kuwe na competition yoyote ile ambayo yani itatengeneza watu kukifuatilia kitu, kwa sababu unajua watu wa zamani walikuwa wafuatilii viewers. Kwa sababu kama mimi sasa hivi naifuatilia YouTube kuangalia viewers kutokana na hizo hizo mambo hayo, mbona sijui au kuna robot sijui ni nini, lakini kumbe vile vitu na imani wenyewe wasanii wanatutengeneza sisi mashabiki ili tujue nani na, lakini mpaka sasa hivi ndio maana nikakwambia hicho kitu ndio kimenitengeneza mimi kujua Alikiba pale anaonewa, kwa sababu kama Alikiba akatoa nyimbo ina siku moja ina viewers milioni 2, Diamond ikatoa nyimbo ina siku mbili ina viewers labda 1.4. Kwa nini Alikiba siwe juu pale one on trending, anakuwa Diamond ndo one on trending, asiwe yeye namba 2? Ndio kitu.
Uonevu.
Yaani huo ni uonevu. Au je, YouTube nao wana mpango gani na huyu Alikiba?
YouTube wamwangalia Alikiba.
YouTube nao wamwangalia Alikiba vizuri.
Kwa sababu ukiangalia Tanzania nzima mwanamuziki pekee ambaye alishawahi kufika makao makuu ya YouTube ni Diamond Platnumz na anajua figisu zote.
Ehe, kwa hiyo kama isiwe Diamond naye kule bado anafanyaje? Ana figisu figisu zake, tukatai, japo ni jambo zuri. Yaani mimi sikatai, ila labda wenyewe pia wana siri zao ndani ya hicho kitu, labda ndo wanatengeneza ile biashara ifanyeje? Izidi, kwa sababu ile ni biashara. Kwa hiyo labda wanafanya vile kibiashara, lakini ni source kwamba hicho kitu hadi mimi mpaka saizi nawauliza watu wa YouTube, jamani, kwa nini Alikiba anamzidi Diamond? Kwa sababu Diamond anatoa nyimbo siku moja, alafu Alikiba labda anatoa kesho. Lakini akitoa kesho, Alikiba kwenye hii Jealous akamzidi Diamond viewers milioni 1. Diamond yuko chini, lakini Diamond yuko chini hapo hapo, hapandishwi Alikiba kuwa one on trending. Yule yule Diamond ndio yuko one on trending. Kwa nini?
Simba.
Simba. Na imani huyu Simba sasa anatumia usimba wake kila kona, kwa sababu yeye ana capability kubwa kimusic. Tuseme ukweli, Diamond ni mtu ambaye mpaka sasa hivi tunaweza kusema hata mtu mwingine yote anaweza kumtolea Diamond hivi hivi. Na ni mtu ambaye ana sijui nisemaje, ana push kubwa yani ya kimusic kushinda Alikiba. Alikiba tukatai ni msanii mkubwa, kaanza muda mpaka, kwa sababu Alikiba naye alipotoka mbali, toka si wengine sijui tuko la pili huko, lakini mpaka sasa hivi tumemkuta na bado anaendeleza, hajakata tamaa na bado lakini ana trend kama hivyo namba 2. Kwa hiyo ni mtu ambaye wanajitahidi, yani wanapambana. Kama Diamond sio anajina Diamond ana, yani sijui tumpe sifa gani. Labda ndo hivyo, ndo kitu ambacho labda ili kutengeneza ile biashara izidi kufanyaje? Kutrendi, lazima watengeneze vitu vifigisu figisu kama hivyo, kama kina Harmonize wanavyotengeneza saizi figisu kuhusu Fahyvanny. Unajua Fahyvanny ni mtu ambaye Rayvanny anampenda. Kwa hiyo wewe unapojaribu kuingiza figisu zako eti hivi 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 au nani, Fahyvanny hawezi kutembea na Ibra. Ni kitu ambacho yani wanajitia aibu wenyewe. Fahyvanny kama Fahyvanny kwanza msichana ambaye hanaga kiki na mtu, hanaga shida na mtu, hanaga. Kwa hiyo wewe unapojitahidi kama wao wanataka kuja mjini waje kivingine. Mwandishi wa habari unajua kabisa yani Fahyvanny ni mwanamke ambaye hajawahi kusikika na mwanaume mwingine, labda akimaficho kama anafanya, lakini ni mtu ambaye public huko tunamjua ni Rayvanny. Na mpaka hapa wameachana, na ni msichana ambaye mpaka leo maana aliitwa hadi Wasafi kuhojiwa akasema mimi mume wangu bado anafanyaje? Nampenda. Sasa wewe mtu mpaka media ana prove kwenye public za watu kwamba mimi huyu mtu bado nampenda. Wewe leo hii tena ukajitia unamposti sijui kina Ichibaba wanamposti sijui pole sijui nini. Yaani hivyo vitu haviwezi kumchanganya mtu. Kwa mtu ambaye anampenda mtu mwingine hawezi kuchanganyikiwa. Yaani anaona kabisa kwamba mnamletea mambo ya ukiki ukiki kama walivyofanya kwenye mambo ya Kajala yale. Yaani watu wanataka wao waingize pesa kupitia majina ya watu. Umeona? Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anapokuwa mkali wasitumie jina lake, yani azidi zaidi ya hapo, awe mkali. Wanaweza wakamtumia kwa muda huu, wao wakanufaika, afu yeye mwisho wa siku akazidi kufanyaje? Kujichafua.
Kwa kumalizia malizia, Alikiba ananunua viewers, hanunui?
Alikiba anunui viewers, ila ni muda wake Mungu kaamua kwamba saizi na wewe hii hapa viewers yako, kwa sababu anachokifanya ni kizuri, watu lazima waangalie. Kwa hiyo viewers lazima wawe wengi. Ndio.
Sawa, neno moja kwa King Kiba, mzee wa ye baba, mzee wa Kariakoo, mzee wa Tabata, sasa hivi na mjengo wake huko.
Neno moja kwa King Kiba, King Kiba kama anavyoendelea kutufanyia vitu vizuri, Basi asiache, asirudi kule zile video zake za mwanzo zile ambazo nyimbo nyingine video ndani na ujumbe mwingine. Kwa hiyo kama anavyofanya sasa hivi basi aendeleze hivyo, viewers watakuwa zaidi hapo. Naona hadi sasa hivi hadi subscribe zake wameongezeka wa Alikiba milioni sasa hivi, kutokana anafanya kitu ambacho watu wanafanyaje, wanakipenda, na vile ndo watu wanapopenda. Kwa hiyo kadri anavyozidi kufanya ndo watu wanavyozidi kufanyaje, kumfuatilia. Ndio. Kaanza sasa hivi sijui miaka 20, lakini hatujawahi hata siku moja kumuona sijui kaenda Marekani, sijui picha na nani. Ndio hatukatai labda yeye sio mtu wa show off, lakini kama msanii ukishaamua kuwa msanii, show off lazima. Kama hizo umekutana na Snoop Dogg, sijui umekutana na nani. Lakini Diamond ni mtu ambaye kashafika sijui BET, kafika wapi, kafika wapi. Kwa hiyo Alikiba labda yeye apambane kupitia hizi nyimbo zake za sasa hivi labda ndo atafika. Lakini Diamond kama Diamond hawezi kupinduliwa na msanii yoyote hapa Tanzania. Hawezi kumpindua Diamond Platnumz.
Nyinyi ndio wa kumfundisha huyo msanii wenu, lazima aishi kwenye miko, mila na desturi za kuwa na hofu ya Mungu, lakini kuishi katika mila za Kitanzania na za Kiafrika. Tusisahau pesa, mali zisitufanye ujisahau. Pesa, mali ni ibilisi kubwa sana katika kuitafuta kesho yako. Pesa, mali ni ibilisi kubwa sana. Usipokuja kujitafakari na kujipa mawazo mwenyewe.